Habari za huko tokako bwana?
Ah, ndugu yangu.
Salama kabisa huko.
Salamu ndugu yangu.
Naam,
Ndugu yangu, nimeambiwa wewe ni mganga,
hakika
na ndio maana nimefika hapa.
si maskhara, mimi nafanya kazi kweli.
Ndugu yangu, mimi nimekuja na shida.
Naam.
Shida yangu mimi kwa jinsi nilivyoelezewa, nadhani utaiweza. Kila nikioa mwanamke haifikishi wiki 2 au mwezi kashaondoka. Hasa nilikuwa nataka tuangalie mganga, tatizo liko wapi? Tuangalie hiyo ramli kwamba tatizo litakuwa lipo wapi.
Hii ni sehemu sahihi, hapata kusewa jambo hapa.
Na
Yaani hapa ngoja labda cha msingi tuongee na walimu, tuwaite walimu, wewe mwenyewe utawasikiliza, wataongea, utawasikia.
hamna shida, basi waite hao walimu ili angalau nijue kama tatizo ninalo mimi mwenyewe ama linakuwa ni mkono wa mtu bwana, tujue tunashughulika vipi hapo mganga.
Ndo sweti. Lakini serious kweli wanawake wanaondoka?
Naam, shehe.
Utawasikia wenyewe walimu.
Umekuja wewe una shida, unaonekana kabisa una shida wewe.
Ndio.
Unasema ukai na wanawake.
Ndio.
Tatizo mbona unalo wewe mwenyewe?
Eh?
Tatizo mbona unalo wewe mwenyewe?
Haya.
Tatizo unaonekana wewe nguvu za kiume huna, na ndio maana wanawake wanaondoka.
Hapo ngoja kwanza. Mimi nguvu za kiume ninazo. Nguvu za kiume mimi ninazo. Tena napiga show konki kabisa mpaka wanakimbia wenyewe.
Sawa sawa. Ngoja labda tuangalie tena, inaweza ikawa tumekosea kidogo hapo. Wewe una tatizo, huachi matumizi nyumbani, kazi yako ni kucheza drafti. Wanawake wajihangaikie wenyewe, na ndio maana wanaondoka.
Hiyo sio kweli.
Wewe huachi hata mia nyumbani.
Bado hujaona mganga. Walimu nyie bado hamjaona. Mimi nina maduka matano. Na hiyo draft unayosema sijawahi kucheza toka nizaliwe mimi hapa. Hiyo draft unayosema sijawahi kucheza hata siku moja. Alafu kitu kingine, swala la matumizi, mimi kwa siku moja naacha 20,000. Ni mwanaume gani aniacha tumizi hilo? Angalia tena bwana mganga.
Leo kazi. Sawa sawa, ngoja tuangalie tena vizuri, inaweza ikawa sawa sawa. Kumbe tatizo nimeshaliona, wanawake wanakukimbia kwa sababu ya uchafu wako. Wewe huogi, usibishe, wewe huogi. Nimepiga Ikulu, nimepiga White House.
Subutu. Subutu. Sikiliza mganga. Sikiliza, hiyo umeongopa hiyo. Hiyo umeongopa na umedanganya, sio kweli. Huo uongo. Mimi nanukia kuliko hata huo udi wako unaongelea. Mimi nanukia kuliko hata huo udi. Unakuja kuniambia wanawake wananikimbia kisa eti mimi siogi, eti mimi mchafu. Mambo gani sasa unaniletea?
Wewe bwana mdogo, umetumwa kwangu,
Aka?
umekuja kunitesa.
Hakuna, sio kweli.
Unajua mimi uganga nilipotolea.
Sijui.
Sasa tufanye kitu kimoja, toa hela ya ramli uende zako.
Subutu. Sitoi hela ramli, ramli mbovu namna hiyo.
Utoi eh?
Ndio sitoi. Ramli yenyewe mbovu hiyo.
Ada
Sitoi hela ramli. Mwambie walimu wako ramli mbovu, hela haitoki.
wewe nitakugeuza kuku uliwe usiku na mchana kwenye mabanda ya viepe, nakwambia.
Hakuna hicho kitu.
Tena utaliwa mpaka kichwa, nakwambia.
Sio kweli nakwambia.
Utaliwa mpaka miguu.
Wewe nitisho unaponitisha sitoi hata shilingi 10 nakwambia.
Wallahi nakwambia tu. Ala.
Sitoi hata 100. Mganga mwenyewe wa mchongo wewe.
Sawa sawa. Mchongo eh? Sawa.
Na naondoka sitoi hata shilingi 10.
Sawa.
Kwa ramli ipi hiyo? Ramli mbovu namna hiyo?
Utoi eh?
Ndio sitoi.
Wallah. Sawa.
Fanya unavyoweza hela sitoi.
Wallahi, eko shachanika.